Kubwa pengine ya kupambana na homa za dabi za Simba na Yanga, lakini tukaunda kikosi, tumecheza zaidi ya mechi 4 kama sio 5, huwezi ukaanza kusingizia kwamba kikosi hakijaungana. Mimi naamini kabisa kikosi ndo kile pale na ile ndo Simba ambayo wana Simba wengi tunaitaka. Pengine nadhani tusubiri pengine dirisha dogo pengine
Bado unaona Simba inatakiwa kusajili, na kama kusajili ni kwenye nafasi gani? Maana mlitaka striker amekuja Ateba. Yaani bado unaona Simba wanahitajika kufanya usajili dirisha dogo na lifike haraka, ama hichi kikosi bado tu hakijapata muunganiko? Unaonaje?
Mimi natamani pia kwenye eneo la kiungo, eneo la kiungo ni uti wa mgongo. Simba watengeneze nafasi. Simba watengeneze nafasi. Umeona hata jana hatuja attempt, yani unaweza ukaongea, of course mwamuzi alikuwa na makosa yake. Sawa, sisi tulikuwa tunanufaika na penalty, lakini Yanga walikuwa na stahili nao kupata kadi nyekundu. Nadhani Abdulrazak Hamza alimchezea Prince Dube na kwa hiyo kama refa angekuwa fair, pia fair kadi nyekundu sawa.
Ilikuwa ni straight red card. Na maana Simba wangecheza pungufu.
Na mapungufu ya marefari tunaona duniani kote. Wenzetu waliogundua teknolojia bado pia wanailaumu, wanatamani pengine hata robot awepo.
Ndio, awepo.
Of course Kayoko alitunyima nafasi, lakini pia kama Simba lazima tuisemee pale ambako tunaona hamna nafasi. Sio kwamba tukumbatie madhaifu tutashindwa kuijenga timu yetu. Lazima tukubali kwamba sisi kwa Yanga bado Yanga yupo kwenye bini yake.
Sasa wenzako wengi wanalaumu na kulalamika. Lawama yako ni kwa Kayoko kuitenga ile faulo na Chama kupiga. Lawama yako ni kwa kipa Pimpin Kamara. Lawama yako ni kwa Kijili. Ni kwenye nafikiri ile eneo ndo limezaa goli. Nafikiri umenielewa. Lawama yako ni kwa Kayoko kutenga ile faulo ambayo aliipiga Chama, ndo mwanzo wa yote. Lawama yako ni kwa Pimpin Kamara ambaye ni golikipa analaumiwa kwamba angeacha ule mpira ungeshatoka. Ama lawama yako ni kwa Kelvin Kijili ambaye ndiyo alijiweka yeye mwenyewe kwa pressure ya Max Nzengeli.
Lawama yangu ni kwa timu yote kwa ujumla, kwa sababu kwenye nafasi ambazo walizipata, kama umeweza kushinda goli mbili lile, basi ungepata goli moja lilikuwa na kusawazisha. Of course mpira lazima mtu afanye makosa ndio uweze mtu kuwin goli ya kipa.
Kuadhibiwa.
Pengine akuangalia alivyoenda kupanga ukuta, kwa sababu naona alichuchumaa kabisa, pengine aliona ukuta wake unaishia hapa, eneo lake sahihi la ukapa, lakini hakuweza kusoma mlingoti unapoishia. Pengine yule mpira alikuwa ni kuweza kupunch, lakini of course lazima mtu afanye mistake ndio iweze kuwa goli. Unaona kabisa pia Kapombe alienda akafanya akarudisha ule mpira ndani, lakini Kijili kwa sababu naye alikuwa amekuja kwa kasi, mpira ukaweza kumgonga ukaweza kuingia. Mimi kwa lawama yangu kwa pamoja ni kwa timu kwa ujumla.
Kwa timu kwa ujumla.
Huwezi kumlaumu mchezaji mmoja. Leo tutaondoka na golikipa Kamara amefanya mistake.
Ndio.
Mechi zilizopita nani alifanya mistake tukaweza kushinda? Issue kubwa tu kwamba hatujaweza kupata dawa mpaka sasa hivi Simba kuweza kumfunga Yanga.
Okay, sawa. Na wakati hayo yakiendelea katika ule mchezo, wakati ukiwa unaendelea, kikosi cha kwanza kilivyotajwa na kuingia, lakini baadaye mabadiliko, unahisi kocha Fadlu alikuwa yuko sahihi kwenye sabu zake au kuna sehemu alipuyanga?
Kwenye alikuwa sahihi, lakini kuna wakati kabisa Awa akaonekana moja kwa moja anatukaba, alishaonekana kuchoka, pengine angeweza kumuingiza hata yule nanio aweze kucheza nyuma mshambuliaji. Yani issue kubwa ilikuwa ni eneo dogo sana, kwa sababu Simba ilikuwa inacheza, ilicheza, lakini ilikuwa inacheza kwenye eneo letu, ilikuwa ivuki kwenda kucheza kwenye eneo la pili. Umeona Yanga kipindi cha pili walipoingia wameingia na game tofauti kabisa. Simba tukaonekana kama tumepaki basi, walikuwa wanachezea sana mpira eneo letu. Kwa hiyo unaona Awa sio mtu mzuri sana kwenye ukabaji, pengine angemuingiza hata Mkwala pale, angekuwa anasaidiana hata namna ya kukimbiza mpira. Akiupata Ateba ana mtu ambaye anaweza kumsaidia. Sasa na kwa mabeki wa Yanga walipokuwa inakuwa ni ngumu sana. Mimi kwa upande wangu hawa bado namdai kama professional anakuja kucheza kwenye nchi yetu, kiwango chake mimi nakichukulia bado hajatuonyesha.
Kwa hiyo unaiona nafasi ya Aishi Salim Manula ama sasa ni wakati wa Ali Salim Katoro kuaminiwa? Au tumpe muda Pimpin Kamara?
Manula
Unasimama wapi kwenye mlinda mlango pale?
kwa walinda mlango,
Au Ayubu Lakred aachwe asiguswe?
mimi nadhani kwa walinda mlango, unajua hata Yanga wanaonekana wana safu nzuri sana ya golikipa kwa sababu ukuta waliokuwa nao. Yani Diarra hapati ile kashikashi kubwa sana. Simba pengine kutokana na aina ya mabeki wanavyocheza. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu pia Manula nao wasiharibu kiwango chake, waweze kumpa nafasi. Kocha awe anatoa nafasi kwa kila mechi ili kusudi pia kwenda kumlinda Kamara, pengine naye kujiamini kukizidi pia ndo inatoka inakuwa overconfidence. Unaona kama alivyofanya mistake.
Kwa hiyo Pimpini anajiamini sana.
Anajiamini sana, diving nyingi sana.
Lengo ni nini? Au anatajwa tajwa kwamba anafananishwa na Djigui Diarra, anasikia sikia na sasa anataka waende level.
Hapana, naye nadhani kuna kitu anataka akionyeshe. Ameona kwamba kwenye eneo la goalkeeping kwamba amemwangalia Diarra na vitu ambavyo yupo navyo, alafu hana mpinzani kwenye ligi. Unajua anachukuaga tu, ni sasa unaenda sehemu unagombea urais, una mtu ambaye unakuwa mbadala naye ambaye unagombea uonekane kuna kitu ambacho yeye amekuzidi, kwamba Diarra anachukua tu no doubt. Sasa anataka naye amuonyeshe namna gani kwamba umepata mpinzani sahihi mwaka huu.
Okay, umemsikia hapo Kinyago wa Simba, shabiki mwenzako wa klabu ya Simba hapo akitiririsha lawama za hapa na pale, lakini akiongea naye anayoyaona anastahili kuongea. Katika aliyoongea Kinyago, unamuunga mkono kwenye sentensi ipi? Ama kwa sasa hamtakiwi kumshika mchawi yoyote?
Kwa sasa hivi nadhani hatutakiwi tu kumshika mchawi yoyote. Ile mechi hata kama tungeiangalia, of course tulikuwa tumecheza nadhani goli kama dakika 82 limepatikana. Tulipata sisi nafasi kama mbili, kama sio tatu. Kuna moja ile ambayo ya Ateba, kuna ingine ya yule Mudo Mutale alipata pia nafasi uharaka tu.
Mutale Joshua,
Uharaka wake tu. Diarra alikuwa eneo la karibu sana. Alikuwa pengine angeongeza utulivu, tungeweza kwenda kupata goli. Kwa hiyo unaona of course waamuzi tuna haki pia kuwalaumu, lakini sio sana kwa sababu ni binadamu wa kawaida. Unaona nafasi ambazo Kayoko pengine ni tempa ya dabi.
Ndio.
Unajua wakati mwingine wanasemaga kwamba Arajiga ni bora kutokana na misimamo yake.
Ndio.
Lakini kuna wakati mwingine refari pia ukiwa na misimamo sana kuna timu unaweza ukaigharimu. Leo Yanga wamenufaika kwa makosa, Simba tumefeli, siku nyingine tutanufaika pia kwa makosa hayo hayo.
Manake pia nimesikia huko kwenye vijiwe vya soka wakisema dabi pekee anayeweza kuchezesha ni Arajiga. Na baada ya Kayoko kuonekana kwamba hajawafurahisha mashabiki wa klabu ya Simba, lakini kabla ya dabi watu walisema huyu ndiye Pilato. Sikusikia mtu akisema Kayoko hapana, Kayoko hapana. Pengine labda zogo lingepigwa mapema. Sidhani labda kama TFF wakiona Yanga hawamtaki, Simba hawamtaki, wangelazimisha wawe Pilato, japo pengine wenyewe wana sababu zao kama shirikisho. Lakini baada ya mechi inaonekanika Kayoko sio refa pekee Arajiga. Mara kibao pia tunaona Arajiga huyo huyo naye anapigiwa kelele. Tufanyeje kwenye mechi za dabi? Kama TFF sasa hivi wanatufuatilia na kutusikiliza, ipo sababu kama wenzetu Cairo Derby kule, Soweto Derby na kadhalika, kuwa tunaleta waamuzi ambao pengine ni kutoka nje ya Tanzania ili pengine kuondoa zogo na matatizo ya hapa na pale, au kwa uharaka zaidi VAR na ije.
Mimi naweza nikasema kwamba huwezi kwenda mbinguni bila kufa kwanza. Lazima tukubali kufa.
Ndiyo.
Hivi tulivyokuwa navyo ni vya kwetu, twende navyo hivyo hivyo. Hatuwezi kutoa mwamuzi wa mbali, hatuwezi kutumia teknolojia kubwa kwenda kwa sababu hata hao waamuzi ambao wanatumika kwenye zile teknolojia pia bado kuna nchi, kuna timu bado watakuwa na ziofa kwa sababu kule kuna binadamu pia. Ndio maana tunaona kwenye nchi za wenzetu zilizoendelea wanatamani roboti pengine ndio wawe wanakaa kule kwenye mitambo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nadhani hawa ndio waamuzi wetu, nadhani kwenye dabi wanaofaa watatu pekee.
Waachwe tu.
Waachwe hawa twende nao hivyo hivyo. Leo sisi hatujanufaika na makosa, kesho tutanufaika.
Lakini kuna wakati labda pengine wakiletwa waamuzi wa kigeni, pengine huenda hawa tulionao ambayo wanapigiwa kelele kuwa na makosa ya kibinadamu, pengine wakawa wanajifunza sasa kupitia wale wa nje.
Bado pia waamuzi sio malaika. Yaani hakuna mtu ambaye atakayeletwa, ataletwa hata Switzerland, ataletwa mtu kutoka Colombia, Canada, bado haisaidii.
Haisaidii.
Wote wana mapungufu. Mbona tunaona kwenye nchi zilizoendelea kuna refa unaona anamaliza mpira kabla ya muda wake, ni refa ambaye anajua. Umeona Yanga walinyimwa, nadhani sio ilikuwa ni goli tulivyokuwa wanacheza klabu bingwa kipindi kile na Mamelodi Sundowns.
Yes, na Mamelodi. Yeah.
Yule refa alikuwa sio wa Tanzania, alikuwa kwa hiyo marefa, matatizo ni duniani kote. Kwa lazima tukubaliane.
Okay, sawa. William.